Pale kwenye magazeti kuna habari moja ya jamaa mmoja, eh?
Mhm.
Kisa hiki ni cha jamaa na mke wake pamoja na mganga.
Mhm.
Ndio ushasikia msemo wa kwamba wajinga ndo waliwao.
Kabisa.
Huo waganga huwa wanatumia huo msemo, lakini hawatasema. Waganga husema wajinga ndo waliwao.
Ndo wali wao.
Sasa jamaa alitaka kutumia hirizi, eh?
Mm.
Alitaka kutumia hirizi kumkamata mke wake, na amekuwa akitafuta sana huduma hizi za mganga, lakini sasa iliendelea mpaka mganga yule akampa masharti, akasema, kwanza sasa huu uganga nakuja kuufanyia kwako nyumbani, na uganga huu kuufanyia kwako nyumbani inapaswa kwanza wewe ufanye nini?
Mhm. Mhm.
Wa abstain. Unajua ku abstain?
Yes.
Ku abstain kufanya nini?
To abstain it is not to do anything.
Eh?
To abstain is not to do anything.
Anything
Anything. You can abstain from anything.
like
Like your partner, you can abstain from your partner. Oh.
Sasa basi jamaa huyo akaambiwa hakuna kufanya ngono na mkeo.
Mhm. Mm.
Mimi nije kufanya uganga pale kwako nyumbani. Just imagine, hebu jiulize swali, huyu mganga alikuwa na nia gani na mke wa huyu jamaa? Wajinga?
Bro, wafikiria sana.
Angoja, wajinga ndo waliwao.
Mhm. Wali wao ama wali wao?
Wajinga ndo waliwao.
Wali upi huo?
Ya, wali wanaokulwa. Wajinga wanakulwa. Just imagine unaambiwa usifanye ngono na mkeo, alafu jamaa anakuja kuishi pale pale kwa mganga au pale pale kwako. Ikambidi jamaa akatoroka pale kwake, akaenda kwa pasta, akaenda kutafuta maombi sasa kwa mchungaji.
Baada ya kwamba ashamwagika.
Baada ya kwamba tayari mambo yanaendelea, ole wake jamaa kufika kwa pasta, pasta amesafiri.
Ah,
Ikabidi afanye nini? Aweke kikao pale kwa pasta mpaka aliporudi kuja kufanyiwa maombi. Chunga sana, wajinga ndo waliwao.
ndo wali wao.